Fomu tunaanza leo nchi nzima kwa nafasi zote. Tarehe 14 tunaanza kutoa fomu na tutamalizia kutoa fomu tarehe 24 mwezi huu. 14 Februari, 24 Februari unachukua unarejesha. Sasa baada ya hapo kuna mchakato wa uteuzi na kadhalika, ndio tumeweka gap. Sasa mikutano mikuu ya uchaguzi itafanyika kama ifuatavyo. Mkutano mkuu wa ngome ya vijana utafanyika tarehe 29 mwezi Februari mwaka 2024. Na mkutano mkuu huo utafanyika katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema pale chini. Na wajumbe wanaoweza kuja kwa ajili ya mkutano huu kutoka ngome ya vijana ni wafuatao: wenye viti wote wa mikoa, wenye viti wote wa mikoa, makatibu wote wa mikoa ngome ya vijana, lakini pia kuna mjumbe mwanamke wa kila mkoa. Tulipofanya uchaguzi kuna wajumbe wawili, mwanamke na mwanamume. Sasa yule mjumbe mwanamke wa kila mkoa wa vijana atakuja. Lakini pamoja na hao kuna wajumbe wawili ambao wanatoka ngome ya vijana kuwakilisha ngome ya vijana katika mkutano mkuu wa taifa wa chama, nao watakuja kwenye mkutano wa vijana. Na wajumbe wawili wanaowakilisha ngome ya vijana kwenye halmashauri kuu ya taifa ya chama, nao watakuja humo. Kwa hiyo utakuwa na wenye viti wote, makatibu wote, mjumbe mmoja mwanamke kutoka kila mkoa wa ngome ya vijana, na wajumbe wawili wa halmashauri kuu na wajumbe wa mkutano wawili wa mkutano mkuu wataingia ngome. Hao ndio watafanya kazi ya kuwachagua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wale viongozi wengine niliowataja hapo kwanza. Sasa huu mkutano utafanyika tarehe 29 mwezi wa Februari katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Mkutano wa pili utakaofuata kwenye uchaguzi ni wa ngome ya wazee. Nao utafanyika tarehe 1 mwezi wa Machi mwaka 2024. Tarehe 1 Machi 2024, na utafanyika hapo katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Wajumbe wa mkutano huu wanaoweza kuja kwa ajili ya uchaguzi kutoka ngome ya wazee ni wafuatao: wenye viti wa ngome ya wazee mkoa, makatibu wa ngome ya wazee mkoa, mjumbe mmoja mwanamke wa wazee mkoa, na wale wajumbe wawili wa halmashauri kuu na wajumbe wawili wa mkutano mkuu kutoka ngome ya wazee. Wote watakuja Hakainde Hichilema kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa viongozi wao kitaifa. Mkutano utakaofuatia ni wa ngome ya wanawake ambao utafanyika tarehe 3 Machi 2024. Na mkutano mkuu huo pia utafanyika katika ukumbi wetu wa Hakainde Hichilema. Wajumbe wa mkutano mkuu ngome ya wanawake wanaoruhusiwa kuja Dar es Salaam ni wenye viti wote wa ngome ya wanawake mkoa, makatibu wote wa ngome ya wanawake mkoa, mjumbe anayekuja kwa sababu wote ni wanawake kwenye ngome ya wanawake, yule mjumbe wa katibu wa habari, uenezi na mawasiliano ya umma mkoa atakuja pamoja na wajumbe wao wawili wa mkutano mkuu na wajumbe wao wawili wa halmashauri kuu.